MySQL. Naomba tuangalie MySQL first na MySQL last function. Tutaona mbele hapa function zinatusaidia nini, lakini hizi function nyingi zinatusaidia kwa namna ya uchakataji vitu mbalimbali kwenye MySQL. Kwa mfano, nichukue mfano mdogo, kama unachakata matokeo ya wanafunzi, basi hizi function nyingi ambazo nazielezea hapa zinakusaidia kwenye uchakataji wa matokeo kwenye zile database zetu za matokeo. Naomba tuangalie Microsoft First na MySQL First na MySQL Last. Sorry, nimechanganya maneno hapo, lakini ni MySQL nadhani tuwe pamoja. Syntax yake sio ngumu sana, ni kuselect kama kawaida. Ili upate first, maana utaweka, tutaongeza hii syntax ya limit moja, maana utamchukua wa kwanza. Ukienda ukaweka limit mbili, maana utachukua wa pili. Sasa tuione hii function inakuwaje. Tuna select first name from student, limit iwe moja. Kwa maana limit amchukua wa kwanza. Tukipiga hii function yetu tukapiga enter, utaona imeleta first name ikamchukua ile wa kwanza kabisa ndio ikamleta hapa Zakara. Kwa mfano ukija hapa Zakara ndio alikuwa wa kwanza kama unavyoona. Ukija ukiongezea hapo ukaweka limit mbili, maana itachukua wa kwanza wawili wale. Zakari anayefuata Jabiri. Ukija hapo ukiangalia Zakari Jabiri. Hebu tuangalie sasa, kwa mfano tunataka tuchukue to select score. Select score from student for limit 1. Tuone imechukua 35 ile ya kwanza kama unavyoona hapa. 35 ya kwanza. Hiyo ndo nini? Hiyo ndo namna Microsoft hii nini MySQL first inavyofanya kazi. Twende tuangalie MySQL last jinsi gani inafanya kazi. MySQL last tofauti yake inafanana tuna ile, isipokuwa hapo unaenda unaongezea function ya order by kama unavyoona hapa. Order by, una order by labda ID. Kwa mfano hapa akasema tu select name lakini tu order by student ID ndio hiyo na descending limit 1, maana descending utachukua ule wa mwisho, ndio maana sasa descending utachukua ule wa mwisho. Tukipiga hapo tukienda tukiimplement pale, tukiimplement tutapiga enter, utaona imeleta wa mwisho kabisa ambaye ni nani? Yona. Tukirudi tukiangalia hapa, Yona ndo alikuwa wa mwisho kama unavyoona. Hiyo kwa makini tunatumia descending ili kumpata wa mwisho. Turudi tuchukue limit zikiwa mbili. Twende tuweke limit hiyo mbili. Limit ikiwa mbili inaweza ikawa mbili ikawa tatu. Tuchukue tu mbili kama mfano. Tuone imeleta Yona Swalehe. Ukirudi kwenye database yetu hapa juu ukiangalia alikuwa kuna Yona, kuna Swalehe. Asante kwa kunisikiza, usisahau kusubscribe, like na comment, pia share video zetu. Asante sana.